Kwa majina naitwa Bahati Mushi, niko hapa Arusha. Nimshuhudia Mungu tangu nilivyoingia kwenye madhabahu. Mungu alifungua milango yangu ya baraka ya biashara. Nilikuwa na hali mbaya sana kwenye biashara yangu. Bwana alifungua milango, yani biashara yangu ikawa inaenda vizuri mpaka sasa hivi. Namshukuru Mungu kwa maelekezo ya Baba anavyotoa namna ya kutoa zaka. Nilikuwa sielewi mambo hayo, nilivyoanza kuzingatia na kutoa fungu la kumi kwa uaminifu, nimeona Bwana akinitendea sana kwenye biashara yangu mambo makubwa. Amen.
Amen.
Na napenda tu nirudi nyuma kidogo jinsi Mungu alivyonileta kwenye madhabahu. Katika watu walioteseka sana kwenye madhabahu za mbalimbali hapa Arusha ni mimi. Yaani kila nikikaa kwenye madhabahu mimi na mke wangu, yani inatokea tu vitu vya ajabu tu, nashangaa pale kwenye ile madhabahu tumekwazika, tumeondoka. Yaani hivyo tu nikawa nateseka sana. Tumeomba Mungu kwa muda mrefu sana, tumefika mahali mpaka tukakata tamaa, tukasema mambo ya wokovu tuache, turudi kwenye dini. Basi mke wangu akaniambia hapana, kana nitia moyo, maana kila mahali tukienda yanatokea tu haya mahubiri ya ajabu ajabu, mwishoni tunakwazika, tunaondoka kwenye huduma. Basi tulifika mahali tukasema hivi, hatujawahi kumuomba Mungu, Mungu atuonyeshe sehemu sahihi ya kuabudu ni wapi. Tulivyoomba yale maombi, tuliomba kwa muda sana. Siku moja nimelala tu, nilimaliza maombi ile muda wa saa 8, kwa sababu na kawaida yangu ya kuamka saa 8 kuomba mpaka saa 9. Nimelala saa 10. Nikaona mtu amenishika mkono akanichukua moja kwa moja akanileta mpaka hapa. Kumbuka hapo sijui madhabahu, sijawahi fika Yordani wala sijawahi kusikia. Ujue ukiwa na vifungo adui anakufunga kabisa, huwezi jua hata kama kuna kanisa kama hili la ukweli kama hili. Basi nilivyokuwa kwenye yale maono, yule mtu alivyonishika mkono wala sura yake sikuona, akanileta kwenye mlango akanifikisha mahali hapa. Nilipofika kwenye madhabahu, baba alikuwa anahubiri, watu walikuwa wengi sana kwenye hii eneo hili, wengi wengi wengi. Akanileta mpaka hapa madhabahuni. Sura sijamuona, lakini watu wamejaa. Tofauti la kanisa hili likabadilika, likawa tena sio, yani kukawa kama ukumbi zile kubwa zenye gorofa juu. Watu wamekaa gorofani, ma TV kila mahali, watu wanaangalia, baba anahubiri yuko, watu wamemzunguka eneo hili lote. Eneo hili lote likawa, yani sijawahi kuona watu wengi namna hiyo. Watu wa mataifa mbalimbali kwenye ile eneo walikuwa wamejipanga, kila mmoja ameshika mabango, huyu ametoka nchi fulani, huyu katoka huku, huyu katoka huku. Nikawa nashangaa hii ni nini? Basi alipofika hapa madhabahuni akawa na glasi mkononi, akabonyeza pale, maji yakatoka. Yale maji nilivyokuwa naangalia, yani ni maji ambayo ni kioo. Sijawahi kuona maji ya namna hiyo. Sijawahi. Yani maji yale unayaona kama kioo, ni masafi, yani sijawahi kuona dunia maji kama hayo. Akanipa ile glasi ile, akaniambia kunywa. Nikanywa. Kugeuka nyuma hivi hayupo, ameshapotea. Akaniacha hapa. Kutoka pale mimi nikawa nimetoka kwenye yale maono. Nikashukuru Mungu, nikamwambia Mungu, nimeteseka na safari nilikuwa naacha wokovu narudi kwenye dini. Kama siku tatu zimepita niko kwenye biashara yangu. Nimekaa tu pale hivi nikaona watumishi wa Mungu wa mahali hapa wawili wamekuja. Wakanikaribisha, wakaniambia, unaabudu wapi? Unaona Mungu anavyofanya kazi kiajabu. Njoo Vuka Yordani. Mimi nikashangaa Vuka Yordani ndio nini? Kaniambia walikuwa na haraka kweli, nikawahudumia wakaondoka. Kaniambia fungua mafundisho andika Elibariki Sumbe, fungua kwenye YouTube. Basi nilipomaliza wateja baadaye nikafungua. Ile kufungua yani nikaanza kumfuatilia baba. Nikaona mbona huko madhabahuni naona vile vitu viko hivyo hivyo. Nashangaa. Nikawa nashangaa ni nini hii? Basi Jumapili nikaja hapa. Baba nikakaa, nikaingia mlango ule ule iliyoingizwa na ule roho. Ndio mwanzo wa kuja hapa.
Hapa. Mpe Yesu makofi Bwana.
Nikashukuru sana baba. Na mke wangu akilala usiku anaona anararuliwa kama vile mtu anayepita kwenye miba, mwili wake huu ameraruliwa.
Mpaka sasa hivi.
Sasa hivi baba tuliokuja hapa haijawahi kutokea tena hicho kitu.
Mpe Yesu makofi. Mungu akubariki sana.